Naitwa Trifina Kiamba Skomola. Mimi ni mzaliwa hapa Kenya. Na kiwango niwe hapa juu ya kusaidika, juu ya tupate tujulikane sisi sasa ni wa Kenyans. Na ningeomba sana rais wetu wote, bunge lote watusaidie tupate na hizi makaratasi yetu, ambapo unaona sisi wote hapa ni wazaliwa hapa, wengi wetu hapa, lakini wazazi ndio walitoka kule nyumbani, wengi wamezaliwa hapa.
Naam, wewe ulipata kuzaliwa hapa nchini Kenya ama ulitokea Zimbabwe moja kwa moja?
Mimi mzaliwa hapa Kenya. Mwaka wa sabini, 75, 1975. Na ambapo ndio unaona tuko hapa, tunaomba mtusaidie ndio tuwe na vitambulisho kama upande, kwa mfano kama mama ni mjamzito, kuingia tu pale hospitali ni ngumu sana apokelewe kama una kitambulisho ya Kenya. Na ambapo tena upande wa watoto wa shule ndio tusaidike na zile basari, so watoto wasaidike ndio wapewe, ndio wapate elimu. Kama una ID huwezi kusaidika. Na tungeomba sana nyinyi vile mko hapa sisi, na sisi wote mtusaidie, mtupatie vitambulisho.
Naam, mko kama idadi ya watu wangapi?
Tuko 4,000, 4,500.
Naam, na katika zoezi la sensa linaendelea, mmepata kuhesabiwa?
Wametembea tembea wachache, bado hawajafika katika kwetu sana, lakini wametembea tu kidogo, karibu kama nyumba 5 6 hivi, bado hawajamaliza kutembea.
Naam, swala la kukosa kitambulisho nchini Kenya ni huduma kama zipi ambazo unashindwa kupata kama mwananchi?
Ndio nikose kupata nani kitambulisho kwa sababu wazazi wetu ndio walitoka kule. Sasa ndio ambapo tuka tumefinyilika sana, hatupati nani ID. Lakini wakati huu tunashukuru Mungu kwa sababu mmetushikanisha tukawa kitu kimoja. Na tunaomba Mungu ambapo mtupeleke mpaka mbele, msituache nyuma. Juu kama sina ID sitakuwa Mkenya, sitakuwa mimi ni citizen.
Mnaishi katika maeneo yapi nchini Kenya?
Nchini Kenya tunaishi, kama mimi naishi pale mahali kunaitwa Kiambaa, Muguga. Hapo Kiambaa upande wa Kabete.
Siletewe na mtu mwingine.
Lakini unajua mpaka kuwe na mpango. There must be an arrangement.
Tueleze tufanye.
Bado hii watu yote si rahisi.
Yes. Actually.
Wewe unaenda wapi? Hebu ngojeni kwanza, wacheni kuconfuse mimi. Wewe una represent wao?
Naam.
Nenda ofisi kwanza ukuje uambie utafuta tuwe na mpango vile wataingia.
Okay.
Sawa? Ingia.
Ngojeni
tu. Ngoja tusifunge ofisi. I'm saying, tusifunge ofisi, madhabahu ya kando, hata kama mtasafiwa, madhabahu ya na proper arrangement ya vile watu wataingia na watasafiwa namna gani.
Watasimamia kando. Okay. Okay.
Sababu sasa hivi saa ngapi? Saa 6. Wale watu tunasafu watu already tumeshukuru watu wanatosha huko. Unanielewa?
Yes. Hii yao hata ni kusubmit tu. They were told to fill the forms.
Ndio hiyo. Leo unaona ni kusubmit mpaka iwe verified kama iko sawa na kila mtu apigwe picha apewe nini yake individually.
Yes.
Hebu enda uliza ofisi vile watafanya.
Haya.
So tukae kando kidogo. Sawa? Tukae tu kando kidogo.
Garai musite line mukaenda kugedhi na muri line kana gachipe space.
Sawa? Tunaelewana? Tufanye line.
So nitumie lugha gani? Kiswahili. Sawa. Sawa. Kwa majina ni Kimani Wanjiku, MCA kutoka Kinoo ambayo iko katika kaunti ya Kiambu. Siku ya leo nimekuja hapa kama mwakilishi wa hawa watu ambao wanaitwa Washona, kwa sababu wengi wao wanaishi katika wodi yangu na wengine wametapakaa katika wodi zingine Kiambu na hapa Nairobi. Na Kinoo ndio kuna idadi ya wale ambao ni wengi sana, na hata kama hawakunichagua mimi ndiye ninayewakilisha kwa sababu wanaishi katika wodi yangu. Hawa watu walikuja nchi yetu ya Kenya tangu miaka ya 1960s na hawajawahi pata uraia. Rais wa kwanza wa hii nchi aliwaahidi atawapatia uraia, hadi wa leo hawajapata. Na sasa tuna matumaini rais ambaye yuko saa hii, ambaye ni mtoto wa aliyekuwa wa kwanza, ataweza kuwasikia na kuwapatia haki ya kuwa wa raia, kwa sababu hawana nchi ambayo wanaweza ita nyumbani. Siku ya leo nimeona ya kwamba wameweza kufuata vile sheria zetu zinasema, wameweza kuandika ile form.
Ambayo inafaa kujazwa na mtu yeyote ambaye anataka uraia wa hapa Kenya, na wameweza kuandika. Ile tu shida niko nayo, na ndivyo wameniita kwa simu nikuje angalau nijaribu kuona vile watasaidika, ni ya kwamba wanapofika pale Nyayo House wanaambiwa tena hiyo form haikubariki, wanafaa waende kwa mitandao, waende kwa eCitizen, waende waka-apply tena online. Swali ni, mtu ambaye hata hana uraia wa Kenya anawezaje kuwa na eCitizen? Haiwezekani. Kwa hivyo hiyo inamaanisha ni kuwafungilia nje, na tungetaka sana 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 our CS Matiang'i aweze kuangalia hii maneno, kwa sababu hawa watu wana haki pia ya kutambulika na kupewa uraia. Pia tunashukuru kwa sababu waliweza kupewa birth certificate. Hiyo ni jambo ambalo tumepigania sana kwa muda mrefu. Wamepata birth certificate zao, na pia katika census ambayo inaendelea, wengine wao wanahesabiwa, lakini wengine wanaulizwa maswali ambayo hata hawawezi jibu. Kwa hivyo ndivyo tunaomba serikali iweze kufanya hima na kuangalia shida ya hawa Washona waweze kupewa uraia. Na mimi naona ni haki yao pia, kama wanafuata sheria, kwa nini wazuiliwe na kwa nini wawekewe vikwazo mingi? Haifai.
Kwa hapa kwa sababu ya kutaka kutambuliwa na serikali, tutambue kwamba na sisi ni Wakenya. Sababu wazazi wetu walikuja hapa 1960s, wakati walikuja hapa kwa sababu ya Injili, nasi tukazaliwa tukajikuta tuko hapa Kenya. Kutoka hapo wazazi wetu wakati walikuweko wakawa na ushirika na Mzee Jomo Kenyatta, vile vile tu wakawa wanafikiria vile Mzee Kenyatta vile ako labda mambo yao itakuwa mazuri nao watambulike kama Wakenya, wapatiwe citizen ya Kenya, lakini haikuwezekana. Ikafikia Mzee Kenyatta naye akafariki. Sasa kutoka hapo kukaingia mzee wetu Moi. Hapo sasa ndo masaibu yalianza. Ikawa sasa sisi hatutambuliki kama Wakenya, tukatambulika tukiwa watu wageni.
Naam, mko idadi ya kama idadi gani na wewe umezaliwa hapa Kenya ama?
Mimi nimezaliwa hapa nikasomea Muguga Primary School. Hata sikumaliza, nilifika kidato cha 5 na standard 5. Sasa nayo ikawa mzee wangu alikuwa mzee, hakuwa na uwezo wa kwamba niendelee na shule kwa sababu ya kuwa naye hakuwa na pesa. Sana ikawa sasa hapo ndio shida iliingilia. Wakati huo nami nilioa na watoto wangu tena wakasomea tena hiyo hiyo shule nilisomea, nao wakaendelea hivyo hivyo. Tunamshukuru tu huyu mzee Kibaki, wakati aliingia ndo akawa shule zikasemekana ni bure, ndo tukaanza kusomesha watoto wetu. Lakini sasa mpaka sasa hivi hatuna chochote, mabarua ya kututambulisha kwamba sisi ni Wakenya, ndio kilio chetu.
Naam, suala la kukosa kitambulisho nchini Kenya limewakosesha huduma kama gani?
Hatuna wakati hiyo limetukosesha watoto wetu kuwa wapate nao usaidizi kutoka kwa serikali vile Wakenya wengine wanafanyiwa. Haya, sasa hata ili tupate huduma hizi za M-Pesa ni shida, kwa sababu lazima uwe na kitambulisho ujitambulishe, lakini hatuna. Ili tufungue mabiashara ili tuendelee, kunatakana license. License zile zinatakana tena kitambulisho, hatuna. Huduma ya hospitali ili tuipate hatuna vitambulisho, haliwezi kuendelea, inakuwa sasa ni shida. Sasa hizo ndo shida ambazo ziko tunazozipata.
Asante sana.
Pale tukikaa hapo wote, mwenye ameingia ndani washughulikia alete ripoti.
Pale. Asante. Sawa.
Sio ni vizuri?
Sawa.
Tukae tu pale wote.
Kila mtu zangana haka pole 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 pole. Namna hiyo tuko hapa tuyashughulikie, lakini mpaka tuwe na mpango.
Naam, labda tu tuelezee kwa ufupi kiini cha ama sababu kuu ya wewe kuwa hapa ni nini?
Kiini sababu niwe hapa,
Angalia, angalia kamera, nitakushika.
kiini sababu niwe hapa, lakini naomba nichanganye na Kikuyu. He marĩtwa njĩtagwo Tryphena Kiamba Sikomola. Njiarĩirwo gũkũ mwaka wa 75,
Mama, ingieni huku.
Mama.
Wamama mwe msaidi huku. Anama yeye msaidi. Wamama nikuje kwa sababu. Wamama saidi. Wamama saidi.
Wa Zimbabwe mĩaka-inĩ ya 1960s. Thaa ici nĩ maciaranĩte na magakorwo marĩ aingĩ.
Kanisa ya kwenda ndefu.
From the fire na hapa karibu. From the fire.